Asante. Mi naitwa Amne Swedi Kagasheki, ni chairperson wa bodi ya wakurugenzi wa Switzerland Tanzania Chamber of Commerce, na tumekuja hapa leo kwa sababu tumeshiriki kwenye activity na Jakaya Mrisho Foundation, Jakaya Foundation ya na Play to Zero. Ni initiative nzuri sana, ni initiative ambayo inawafundisha watoto ku care kuhusu environment.
Kwa hiyo kitu gani kimewashawishi sana na ambacho kimeweza kuwavutia leo kuweza kufanya hiki mlichokifanya leo, kuonyesha upendo kwa wanafunzi hao?
Switzerland Tanzania Chamber of Commerce, tunaamini kwamba inabidi tufanye CSR, ile corporate social responsibility. Kwa hiyo hii tumeona kwamba ni initiative nzuri sana ambayo tunaweza kushiriki.
Ni nini labda wito wako kwa wananchi kwa hiki ambacho umekifanya leo? Labda wito wako kwa wananchi wengine ni nini?
Yes, nafikiri mazingira ni muhimu sana kwa watu wote, kwenye maisha ya watu wote. Kwa hiyo tuzingatie tu mazingira yawe bora na kila mtu afanye, yani ajitahidi kufanya maendeleo kwenye mazingira.
Kwa hiyo mlichokifanya leo itakuwa ni mwendelezo au ndo mwisho leo?
Hapana, ni mwanzo tu, ni mwanzo. Tunaamini kwamba tutaendelea kushiriki na Kisarawe, lakini labda sehemu nyingine pia kuboresha mazingira.
Labda kuna ombi kwa taasisi zingine au watu binafsi au kwa serikali kwa hiki ambacho mmekifanya katika taasisi yenu labda?
Serikali nafikiri inafanya kazi nzuri, maana hata leo nafikiri tulikuwa kuna baadhi ya watu wa serikali walikuwepo pia. Labda kusema tu labda taasisi nyingine wangechukua pia wangeweza pia kujitahidi kufanya mambo ya kuboresha mazingira.
Neno la mwisho basi kwa wananchi wanaokutizama na serikali kwa pamoja.
Mimi nimefurahi sana kuwepo hapa. Of course, tumekuja wana members wa Switzerland Tanzania Chamber of Commerce na tumekuja na familia zetu actually. Kwa hiyo umeona kwamba tumekuja na watoto. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba yani kujali mazingira inaanza ukiwa mchanga sana. Kwa hiyo ningezingatia kwa wananchi wote waendelee kuboresha mazingira.